Taasisi isiyokuwa ya kiserikali inayojishughulisha na utoaji misaada ya kibinadamu Food Bank Organization imetoa msaada wa chakula kwa waathirika wa mafuriko katika eneo la Jangwani, mtaa wa Mtambani, ambapo jumla ya waathirika 700 katika kambi 11 wamenufaika na msaada huo. Mutazili Deuji ni kiongozi wa taasisi hiyo. Akizungumza wakati wa kutoa msaada huo, amewaomba wasamaria wema kuona huruma kwa watu hao na kuwapatia misaada ya kibinadamu.
Na hapo mtaa wa Libya tuna serve chakula kila siku, karibu watu 300 wanakuja kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tunawapa chakula bila kuuliza kama ametoka dini gani au rangi gani au nini, wote tunafanya kazi pamoja. Wakati mvua ilinyesha, kuna watu wengine walifurahi, mvua inanyesha, wanaingia kwenye maji kidogo, wanaenjoy, lakini kuna ndugu zetu hapa wengine ambao wamepata shida. Sisi tulivyoona zile picha kwenye mtandao, sababu ya Nia Media, imetugusa kama kwa nini inawezekana vipi sisi tunakula chakula nyumbani wakati kuna mtu hapo ambaye hata hajakuja kupata chakula. So sisi tumedecide tutakuja hapa. Nilivyoingia hapa tu kuna binti moja akasema, Muna, Muna, nimeona kama ananitaja mimi. Nimezunguka, lakini alikuwa anamuita mdogo wake. Tumeshakuwa rafiki sababu mimi nimekuja hapo. Mimi nitaomba wale wengi ambayo wanaweza kusaidia, tuje tujenge Tanzania pamoja.
Aidha, kiongozi mwingine wa taasisi hiyo ambaye anaishi Marekani amefika katika eneo hilo na amekuwa na haya ya kusema.
Mi naitwa Sajadi Dinani. Nilikuwa naishi Ruvuma na Dar es Salaam, sasa naishi Amerika, lakini nakuomba wenzangu, kama uje uwasaidie wananchi. Sisi wote ni binadamu na sisi wote tunatakiwa tushikane mkono na tukue pamoja. Hiyo ndio nakuombeni.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Mtambani amesema ameishukuru taasisi hiyo kwa msaada huo, na wananchi wake zaidi ya 700 wanaishi katika hali ngumu na bado wanahitaji msaada. Hapa anaanza kwa kujitambulisha.
Mimi kwa jina naitwa Ali Sultan bin Hamid radhiallahu anhu. Kwa kweli ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtambani A, kata ya Jangwani. Msaada mkuu ambao hawa taasisi hii kila tunapowajulisha jambo letu tunakuwa nao karibu na wanatusaidia kwa hali na mali, na haitoshi, na bado wametuahidi vitu vingi kwamba wao watatusaidia, lakini pia haitoshi kwa wao tu, tunaomba na watu ambao wawaige kama wenzetu hawa, kwa hali ambayo ilivyo sisi, kwa hali ambayo tuko kwenye athari ya maji, basi tunaomba misaada kwa taasisi zote zichukue mifano iliyokuwa hai kwa wao wenzetu, ili tuwanusuru binadamu wenzetu bila kujali kwamba wao wana matatizo ya kubomolewa, kuvunja nini. Hapana, tuangalie kwanza binadamu unasemaje katika haki za kibinadamu, ili Mwenyezi Mungu atusaidie na nyinyi awasaidie. Na pia nawashukuru waandishi wa habari kwa kuhamasika kuja katika maeneo kama haya na kuwa pamoja na sisi. Kwa kweli tunashukuru kwa kila Mungu.
Nao baadhi ya waathirika wa mafuriko waliopewa misaada hiyo wamesema.
Asia, napenda kuwashukuru waandishi wa habari, watu wanaojitolea kutuletea misaada design mbalimbali, na wengine wote watakayeguswa watusaidie. Janga la maji la maafa sio sisi tu, na kuna wengine. Naomba Mungu awabariki sana kwa misaada hiyo, na wengine wajitokeze kwa wingi.